Ifahamike kuwa Mbosso 2018 ni mara yake ya kwanza na kutoa tuzo ya Silver Plate kutoka mtandao huo wa YouTube. Hii ni kwa baada ya miaka miwili sasa amewekeza nguvu kubwa kwenye kazi zake na project zake. Haya ni mafanikio ambayo kwa sasa amejivunia kupata hiyo tuzo ya dhahabu, na amejaribu kushukuru kati ya wadau na mashabiki mbalimbali. Vanny Boy wao pia tayari wameshatoa tuzo hizo kupitia mtandao huo wa YouTube. Nikufahamisha ya kuwa Diamond Platnumz kwa sasa akiongoza kwa wasanii wengi kutoka Afrika. Of course Diamond Platnumz anakamata namba 1 kwa sasa kwa kutimiza wafuatiliaji kwenye channel yake ya YouTube au subscribers numbers, wale kwa sasa ambao wametimia milioni 4 kupitia mtandao huo wa YouTube. Huo ni kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini Rayvanny Vanny Boy anashika nafasi ya pili kwa kutimiza 1,966,000 kupitia mtandao huo wa YouTube.
Yo, yo guys, my baby is finally home. Thanks God for this one. But also just want to say thanks to my fans all over the world. Thanks to my management and everybody who's supporting Rayvanny. So, yo, I think I need more than this. I need 10 million one and 20 million one, 101. So thanks a lot YouTube for this one. This means a lot to me.
Lovers now we became party now. I go fly you all the day to Argentina. Your
Ikumbukwe kuwa Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself akishika nafasi ya tatu, akiwa ameachwa kwa max ndogo sana na Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy, ambaye Rayvanny kwa sasa anashikilia nafasi ya pili. Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself anashika nafasi ya tatu kwa kuwa na subscribers 1,955,000. Ifahamike hivyo tu, yani ni namba chache ambazo Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy amemwacha Harmonize na namba chache sana. Kwa hiyo of course kama Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself atazidi kukaza na kupambana vilivyo, huenda akamdondosha Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kwenye nafasi ya pili, na Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself akaishika nafasi yake ya pili, huku akiendelea kuitafuta nafasi ya kwanza aliyopo Diamond Platnumz kwa kupata subscribers milioni 4 kupitia mtandao huo wa YouTube. Bana, so case, oi, bana, sio kazi ndogo ambayo kwa sasa wasanii wanachokifanya na wanafanya kazi kubwa kupambania kazi zao ziende mbali, of course wapate audience numbers ziweze kupanda na kila kitu vingine viendelee kwenda, heshima ziendelee kupatikana. So leo GQTV Online mimi na sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive on GQTV Online. Fanya kwenye follow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTV Online, na Facebook pia nasema kwa jina hilo moja la GQTV Online. Mnafanya kwenye follow, tuendelee kujenga. So leo mimi na sign out.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.